Simamisha gari bwana.
Tatizo sio tunapokwenda ni mbali. Tatizo ni wewe mke wangu. Maana tangu mwanzo ulikataa hii safari.
Asa muda wote tupo safarini tu.
Kuhusu swala kufika au kutokufika niachie mimi. Maana mimi ndio kiongozi wa hii safari.
Mume wangu, mbona kama kuna kitu cheusi nimekiona?
Nini? Mbona kama hakuna kitu?
Mume wangu, kile pale nakiona kwenye sentimila. Kipo nyuma ya gari.
Hamna kitu. Hayo yote ni mawenge mke wangu. Na hiyo yote ni visababu tu kwa sababu huitaki hii safari tangu mwanzo.
Fanya haraka bwana, weka spidi hata mwisho tufike haraka.
Mumu. Mumu. Kwanza nikupe pole kwa yote yaliyokukuta Mumu. Najua unapitia wakati mgumu sana katika kipindi hiki. Ila naomba uwe mvumilivu.
Ni kweli unachosema, lakini naona uvumilivu unanishinda kabisa.
Naelewa na ni ngumu sana kwa upande wako. Lakini unavyoendelea kuwa katika hali hiyo, unaweza kusababisha matatizo mengine pia.
Sawa rafiki yangu, nitajitahidi kwa hilo.
Halafu mimi na ushauri na huenda ukasaidia. Hivi ulishawahi kukaa na kaka zako na kuwauliza kuhusu shemeji yao?
Hapana, ila kama umenipa kitu hivi, ngoja nifanye hivyo, maana hata siku ya mwisho wao ndo walikuwa nayo.
Basi sawa.
Samahani kaka. Sisi ni wageni katika kijiji hiki. Nia na dhumuni tumtafuta ndugu yetu. Na picha yake hapa. Si ulishawahi kumuona katika kijiji hiki au ulishamuona sehemu nyingine yoyote?
Amepotea kimeujiza. Amepotea kimeujiza.
Hivi umemuelewa kweli?
Mke wangu, hiyo inaonekana ni ya Zonto.
Ndugu zangu, hapa nimewaita kwa jambo moja tu. Naona tunatoka nje ya makubaliano.
Kwa nini mwenyekiti?
Kwa sababu tangu tufanye tukio la mauaji naona mmenisahau kabisa.
Hapana mwenyekiti, wala hatujakusahau. Ila tunasubiri hali itulie kwanza, maana tukiwa na haraka hata jamii inatuzunguka itaanza kuwa na mashaka na sisi.
Sawa. Ila tuangalie baadaye tusije tukageukana.
Hapana mwenyekiti, hatuwezi fikia huko.
Wewe, hebu simama. Hakuna chochote ulichokisikia?
Sijasikia kitu. Ila nimewaona.
Ah, umeona eh? Haya.
Vipi mwenyekiti? Kuna tatizo?
Hapana. Hakuna tatizo.
Basi sawa.
Mwanangu, unajua kuna kitu kinanichanganya sana.
Kitu gani hicho mama mdogo?
Yapita wiki mbili sasa tangu mume wangu apotee. Na kinachonichanganya Amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mama mdogo, mimi naona tusikate tamaa, tuendelee kumtafuta.
Aye, uvuza balele ewe udlala ngam undibiza kabuhlungu indlela othetha ngayo uvusa balele.
Zai, usiniogope. Nadhani unajua kila kitu. Hivyo basi, naomba ukaseme ukweli. Naomba ukaseme ukweli.